There is something that people fail to also talk about. Kuna hii perspective fulani ambayo watu wanayo mtu akiwa ametoka kwenye historia ya uraibu. Kwanza watu hawaamini kwamba mtu anaweza kutoka fully.
Yes, akapona kabisa.
Yani watu bado kuna hii kitu ambayo always wataamini huyu ana shida. Shida fulani hivi. So kuna vile vitu fulani hivi ambavyo sisi kama waraibu, yani ningeomba kama inawezekana jamii ielewe kwamba huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Na ni ugonjwa ambao unaweza kufanya nini?
Kutibika na ukapona.
na Kupona. Kwa hiyo kunyanyapaa au kututenga sisi waraibu, waraibu hawapati kazi wakishaingia kwenye haya matatizo. Ni ngumu sana mpaka ujitoe kabisa uonekane. Tena especially mimi na bahati tu nimetoka kwenye familia ambayo kidogo ina uwezo, huwezi kugundua kama nilikuwa mraibu. Nisingesema mimi usingejua kama nilikuwa mraibu. Sio na lakini kuna watu wengine hawajabarikiwa kama mimi. Wakienda kuomba kazi hawapewi. Kwa sababu tu walikuwa na historia ya uraibu.
Uraibu.
Inabidi tu tuachane na hizi kwamba like yes, hizi perspectives zinatuumiza zaidi.
Mentality,
Unamvunja moyo huyo mraibu zaidi. Sababu mraibu anajitahidi kurudi kwenye jamii afu jamii inamtupa tena.
Inamkataa.
Yaani mraibu anajitahidi kwenda kujiweka sawa ili arudi kuchangia tena kwenye jamii. Jamii inamreject.
Jamii inamtema, yeah. That's
Kwa ndo maana wanajikuta pia wengi wana relapse. Sio unanielewa? Mimi mwenyewe, mimi I'm a very open person. Nilianza tiba, nilisema kabisa mbele ya watu, mama akaja akafanya interview, nimemaliza tiba, bahati mbaya nikaumwa, nikachoma tramadol, arosto ikaanza, ka relapse.
Ukarelapse.
Japo siku relapse unga, yani unga ni relapse vile vidonge vya tramadol, but still nili relapse, nirudi nyuma, ikabidi tena nirudi Mwananyamala, nikaanzishwa tena tiba. Lakini namshukuru Mungu sikuanzishwa tena mamia kama zamani nilivyokuwa natumia maunga na manini. Nilianzishwa 5. Kwa sasa hivi natumia 2 na karibia tena kumaliza. Namshukuru Mungu hivyo. You know? Lakini ndio vitu kama hivyo. Yani it just, yes.
Jamii has to understand.
Na ndio maana social media, me the first video I ever posted ambayo iliblow zaidi kwenye hivi vitu vya madawa ya kulevya, I was telling people kwamba muwe very careful kitu mnachowaambia watu. Mimi naweza nikawa na ujasiri wa ku not care maneno ya watu, lakini sio wote.
Sio wote.
Unamwambia mtu mwingine kitu, unashangaa kesho news amefariki.
Kasharudi.
No, amefariki. Si bora hata wewe ame relapse. Umemfanya aende akajiue. Hapo ndo utafurahi.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.